Ya uzinduzi wa kampeni ya mgombea urais wa CCM na mgombea mwenza wake. Ni bahati iliyoje kupata nafasi ya kuishuhudia siku ya leo. Napenda kuanza kwa kutoa pongezi nyingi kwako Mheshimiwa Rais kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu kupeperusha bendera ya CCM. Tena umechaguliwa kwa kura zote za ndio za wajumbe wa mkutano mkuu. Inathibitisha kwa kiasi gani wana CCM wana imani na uongozi wako. Haijapata kutokea. Najua kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mimi nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu, na kama wanafahamu labda wamesahau au wanajifanya hamnazo. Tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi ndani ya CCM tumejiwekea utaratibu kuwa rais wetu aliyopo madarakani anapomaliza kipindi cha kwanza na akataka kipindi cha pili, huwa anapewa nafasi peke yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Mkapa, ndivyo ilivyokuwa kwangu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Magufuli. Kwa nini leo kuwe na kelele la kutaka iwe tofauti kwa Rais Samia? Sababu yake nini? Mbona haya hatujayasikia kwa Mkapa, hatujayasikia kwa Kikwete, wala hatujasikia kwa Magufuli? Na kinachonishangaza mimi, wale ambao wanayasema sana kwa na kimbelembele, wao wenyewe walikuwepo. Walikuwepo wakati wa Mkapa, walikuwepo wakati wangu, lakini leo wanataka kuwatia wana CCM na Watanzania jakamoyo kwa jambo ambalo ni halipo. Chama kimeshajiwekea utaratibu wake, na mimi ni utaratibu mzuri, utaratibu huo uendelee na kuheshimiwa. Lakini mimi naamini mwangwi wa Samia miaka mitano tena umeletwa na watu baada ya kuridhika na kazi nzuri ulioifanya Mheshimiwa Rais, ulioifanya katika miaka mitano au minne na ushei ya uongozi wa nchi yetu. Kama tunavyo